Lakini mnafaidisha watu huko nje.
Niache. Toka nje. Nakupiga ngoma, toka nje.
Mume wangu, haya mambo ni ya kuongea, hakuna chochote. Mume wangu, hamna chochote kilichotokea.
Toka nje.
Naomba na kuomba mume wangu, nisamehe jamani, wewe unategemea kwao. Nakuomba mume wangu. Nakuomba mume wangu, eh. Nakuomba usifanye hayo unayoyafanya jamani. Kumbuka mwenye makosa sio Basupa, mwenye makosa ni mimi.
Basupa, toka nje.
Mume wangu nakuomba baba, haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Yaani mimi sijafanya chochote, kile ninachokihisi sicho. Nakuomba mume wangu jamani, eh.
Basupa, toka nje.
Mume wangu huyu anategemewa kwao, alafu Basupa hana kosa lolote. Mwenye makosa ni mimi. Mimi ndio nilimshawishi jamani.
Wewe ni makosa wewe, sio wewe. Toka nje. Toka nje.
Naomba unisikilize basi mume wangu, naomba unisikilize jamani, eh? Basi kama utamfukuza Basupa, mimi niko tayari na mimi niondoke.
Basupa, toka nje.
Hata sasa hivi. Maana hana makosa yoyote. Kwa nini unamuingiza huko? Tafadhali mume wangu, naomba unisamehe.
Ukiondoka Basupa,
Wewe baki.
Humu ndani umejaa usaliti, humu ndani umetawala unafiki, humu ndani mara tawala amani, ukichafukwa na tanda ibilisi. Mungu kampa uwezo wa kulisha hata wasiojiweza, na ana vyote vigezo vya kuitwa bosi, yani kajitosheleza. Ila siku zote kila mja na kasoro yake. Yeah. Huyu bosi kwenye penzi hamridhishi mke wake. Haya, yes, bosi. Hata ufanye nini bosi.
Wanawake watu wa ajabu sana. Nimeamini kwa mwanamke unaweza kumpa kila kitu na bado anaja kusaidia kwa mtu wa ajabu kabisa. Sasa Basupa, mimi na Basupa ni hana hela. Mbona waziki?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Nasema niache.
Naomba unisamehe. Eh? Naomba unisamehe mimi na Basupa.
Yaani umeshindwa kufanyia mambo yako huko nje, yani unafanya kwenye chumba changu kwangu.
Haiko kama unavyofikiria mume wangu.
Haipo vipi hivi wanawake mpoje? Haipo vipi? Nimekuta kabisa, nimekuta ndani kwangu. Yaani nyumbani kwangu pia ndani kwangu. Yaani haipo vipi yani hapa? Yaani sikuelewi yani. Eh?
Mume wangu, leo niliamka tu mwili ukawa unaniuma.
Eh?
Kwa hiyo nilimuomba Basupa anisaidie kunifanyia massage. Na wala sivyo unavyofikiria.
Kwa hiyo juzi za massage. Eh? Unajua hata kufanyia massage mpaka Basupa. Eh? Mtu ambaye kila kitu anategemea mimi.
Hapana. Au kwa sababu mimi sikukidhi haja zako kwa wakati. Kwa sababu natoka kazini nimechoka na kutoka kazini nimechoka, sikizi haja zako kwa wakati, ndio maana unafanya mambo kama haya. Eh? Labda ndio maana unafanya mambo kama haya. Haiwezekani kwa nani na kinyago kama kile. Eh?
Mume wangu, wala hilo kosa sio la Basupa. Mimi ndo mwenye makosa.
Unamtetea tena? Eh? Kosa amfanya bado unamtetea, kosa sio lake. Eh? Ninakoelekea, wacha nimfukuze kwanza Basupa. Nimfukuze Basupa nimlete mfanyakazi wa kike wala kumsaidia. Maana yule kazi imemshinda. Haiwezekani yani.
Lakini mbona Basupa
Lakini nini? Lakini nini? Lakini nini? Nataka umtetee, lakini nini? Wewe nataka nimfukuze, asio tena abaki afanye nini? Eh?
mbona hana kosa lolote?
Anakosa. Kwa hiyo inayo sio kosa. Nimekuta bado unasema sio kosa. Unamtetea.
Mwenye makosa ni mimi mume wangu.
Wanawake hivi mpoje jamani, hivi mpoje?
Wala haina haja ya kumfukuza Basupa, kwa sababu Basupa anafanya kazi vizuri tu, na pia ametoka familia za kimaskini na yeye ndo tegemezi kwao. Huoni kama atakuwa anakosea?
Yaani tena bado namtetea. Eh? Yeye sasa anajua yeye ni mfanyakazi, hakujaje kwako chumbani kwangu, hakujaje kufanyia masaji wewe. Eh? Hana kosa, hajui kujiongeza. Eh?
Pia mume wangu, Basupa katoka familia maskini, alafu yeye ndo anategemewa.
Sawa, ametoka na familia za kimaskini. Ndio anashindwa kujiongeza, ametoka na familia ya kimaskini. Na pia nitetee familia yangu. Ashasema nifanye ni na kazi tu nitetee familia yangu. Sasa ndio okay, sawa. Najua nini cha kufanya.
Jamani mume wangu, si unisamee.
Eh, baby. Nakumbuka maneno yako utanisaidia kwenye shida na raha. Sasa najiona kabisa sipo sawa kabisa. Kwa hiyo namwagiza hapa dereva wangu aje kuchukua. Hapo. Sawa. Najua natokea uswahilini na stori zako unanipatia kwamba uswahilini ndo mambo hayo yanakotokea. Kwa hiyo natumai leo nitaenjoy. Na nimekuita sababu leo sipo sawa kabisa, nimevurugwa. Kwa hiyo natumai utaniliwaza, nitaenjoy. Na pia ni leo ndio siku ambayo tutazindua penzi letu kati ya mimi na wewe.
Yaani kwa hiyo baby, limeisha. Mimi nimekuja hapo kwa niaba yako wewe, kukutoa stress kichwani kwako na kutoa mawazo kichwani kwako. Yaani nataka nikupe vitu kiasi kwamba mpaka mke wako unamsahau kwa nyumbani kwako. Yaani nahitaji ukikaa unifikirie mimi tena. Yaani hadi uwachukue maamuzi uje kuishi na mimi. Si unajua mimi mtu wa Mombasa, vitu unavijua. Yaani nataka ninyumbulike na wewe mpaka nikubebe mgongoni.
Natumai mambo yanaongea leo la kweli tukifika.
Sawa.
Naona sipo sawa. Pia mambo yako yamevurugika. Kwa hiyo nadhani utanifurahisha zaidi ya mke wangu.
Nadhani nilishakwambia mimi nitakubali kuwa mtumwa wako. Chochote unachoniambia mimi kwangu mimi sawa. Na mimi nipo tayari Ufanyie chochote unachokitaka. Si unajua mimi mtoto wa Kitanga?
Oh. Kunywa kunywa, agiza kunywa.
Eh.
Muda bado.
Yaani hapa ni kunywa, tulewe, tukanyumbulike.
Okay.
Sawa.
Yeah. Hivyo.
Sawa. Baby, sasa hivi sio muda wa maneno, ni muda wa vitendo. Kinachofuata twende tukaoge, tuje kuendelea na mambo mengine.
Ah, hata hivyo ungeenda tu kuoga. Maana jambo hilo nalofanya ni chafu pia. Kwa hiyo nikishamaliza jambo hilo nitaenda kuoga. Kwa hiyo usijali. Kwa hiyo mimi nitaoga baada ya kumaliza hapa. Kwa hiyo nitaenda kuoga.
Sawa.
Kwa hiyo hapa ungeenda kuoga. Nitaoga baadaye. Lazima nioge saa hizi. Niache sijisumbue tu, nenda kaoge. Nitakuta.
Sawa.
Hapo.
Ni muda sasa umepita, muda mrefu sana. Hadi sasa hivi mume wangu hajarudi. Sijui itakuwa ni tatizo gani? Hakuna tatizo amepata. Halo dadi.
Niko kazini.
Muda umeenda sana, mbona umechelewa kurudi?
Kuna mambo fulani hivi yameingiliana hapa kwa ajili ya pesa ndefu imeingia kwa hiyo inabidi nisolve kwanza. Alafu ndipo nitarudi nyumbani. Kwa hiyo na asilimia kubwa kutorudi nyumbani. Kwa hiyo ngoja niangalie muda ukienda zaidi nitachelewa kurudi nyumbani au nisirudi kabisa. Kwa hiyo naweza nisirudi, kwa hiyo kesho tutaonana hata kesho.
Tumeishi kwa miaka mingi sana, hujawahi kunipa uzuri yoyote. Au bado una hasira za Basupa?
Baby, mimi kurudi asilimia chache, lala, mimi nitarudi, nitaongea. Mfano unanipigisha misimu tu. Shangani. Oh, baby.
Baby.
Nikusubiria.
Ndio nishakuja.
Eti. Ah, nachoka. Hapa pombe nini? Mawazo mengi. Ah, nifanya masaji kichwani. Ili mambo mengine yaendelee.
Sawa.
Maneno sio mengi.
Hivi unajua bibi kama mimi nakupenda sana.
Ati.
Mimi nipo hapa kwa niaba yako na kwa ajili yako. Mimi mtoto wa Kitanga, kama nilivyokuambia, mambo nayaweza na nipo tayari kufanya chochote tu kwa ajili yako.
Ati.
Sana tu. Na pia nataka ni uwe umsahau hadi mke wako, ili ufikirie kuishi na mimi tu. Baby, Vipi, utataka nikufanyie masaji nyingine zaidi ya hii au utataka ya kichwani tu? Baby. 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 Baby, vipi? Ina maana itakuwa amekunywa pombe kupita kiasi. Na itakuwa ameanza kunywa pombe muda mrefu.
Basupa anaonekana fundi, ila anauoga sana. Sijui nikimwambia atanielewa. Mbona kama nishaanza kumpenda. Na watu wa vijijini huwa hawana mchezo kwenye hiyo sekta. Huenda akanitosheleza, akanipa ambacho mume wangu kakosa kunipa. Lakini kwa vile yuko kwenye himaya yangu, naamini hakuna kitakachoshindikana.
Mungu kampa uwezo wa kulisha hata wasiojiweza, na ana vyote vigezo vya kuitwa bosi, yani kajitosheleza. Ila siku zote kila mja na kasoro yake. Yeah. Huyu bosi kwenye penzi hamridhishi mke wake. Humu ndani kuna mke wake bosi, anaishi na houseboy wake bosi, nje ana mchepuko wake, amfikishi ila anatoa pesa zake bosi. Akirudi nyumbani kwake bosi, wanamng'ong'a kisogo chake bosi. Akikutana na mke wake goli moja kamaliza shida za.